Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Machi 28, 2024, siku ya Alhamisi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema Askofu Bagonza aibua uvundo wa mafarakano. Huyo ni Askofu Bagonza aibua uvundo wa mafarakano, lakini adai uko serikalini hadi kanisani, apendekeza mambo manne. Huyo ni Askofu Bagonza, na hiyo ni habari endelea ukurasa wa pili. Lakini mvua ya bomoa kilomita 60 za barabara mikoa minne. Mvua ya bomoa kilomita 60 za barabara mikoa minne. Lakini Waziri Biteko asimamisha kazi meneja mkuu kampuni ya umeme. Waziri Biteko kumradhi, Waziri Biteko asimamisha kazi meneja mkuu kampuni ya umeme. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema TGNP yaibua hoja bajeti jumuishi kwa makundi yote. TGNP yaibua hoja bajeti jumuishi kwa makundi yote. Na kwenye ripoti ya CAG, Yuta aja na hatua itungwe sheria ya ubadhirifu wa fedha serikalini. Itungwe sheria ya ubadhirifu wa fedha serikalini. Lakini kuna habari kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa za ndani, shinikizo la juu la damu janga JKCI yafichua hali mbaya. Shinikizo la juu la damu janga JKCI yafichua hali mbaya. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi linaanza na habari inayosema maaskofu walia na uchaguzi huru. Au ni maaskofu walia na uchaguzi huru, wataja miongoni mwa mambo 12 yaliyoitesa taifa wakitaka yapewe kipaumbele, yamo kuporomoka maadili, ubinafsi uliokithiri, kukosa uaminifu na hofu ya Mungu. Wataka nchi iombewe na kila mmoja awe balozi wa mabadiliko. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema barabara mpya yapata nyufa za kutisha, TANROADS ya chunguza. Barabara mpya yapata nyufa za kutisha, TANROADS ya chunguza. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Mwananchi. Lakini kuna habari ukurasa wa 5 inayosema EALA yataja ahueni kwa wenye malori njia ya kati. EALA yataja ahueni kwa wenye malori njia ya kati. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Salamu za Pasaka, maskofu walia na uchaguzi. Lakini mwanafunzi adaiwa kumpiga mwalimu wake kwa koleo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi. Mwalimu apigwa na mwanafunzi kwa koleo. Lakini upungufu wa samaki Mtera wahamisha kijiji. Upungufu wa samaki bwawa la Mtera wahamisha kijiji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti la Uelekeo kurasa za mbele. Inaanza na habari inayosema huwezi kuwatenganisha Samia na Magufuli. Huyu ni Makonda, bado waendelea kunukuliwa. Kuna habari inayosema rais atoa bilioni 50 ukarabati wa barabara. Rais atoa bilioni 50 ukarabati wa barabara. Ziara UVCCM ina jambo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Uelekeo, tuangazie gazeti lako la Majira. Linaanza na habari inayosema mfumo wa rufaa kwa wahamiaji waandaliwa. Mfumo wa rufaa kwa wahamiaji waandaliwa. Lakini Nabii Suguye aridhishwa na miaka 3 ya Samia. Nabii Suguye aridhishwa na miaka 3 ya Samia. Wasira, hakuna haja ya fomu ya uraisi CCM. Huyo ni Wasira asema hakuna haja ya uraisi wa fomu ya CCM. Kuna haja ya fomu ya uraisi. Lakini asema mgombea wa chama hicho ni Rais Samia. Asisitiza ndiyo utamaduni wa CCM na katiba. Vipindi viwili asisitiza amefanya makubwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Lakini kuna habari inayosema mbaroni akidaiwa kumnyonga mkewe. Mtu mmoja atiwa mbaroni kwa madai ya kumnyonga mkewe. Huyo mtu mmoja adaiwa kumnyonga mkewe atiwa mbaroni. Lakini Biteko akerwa na kusuasua ujenzi wa laini ya umeme.
Biteko wakerwa na kusuasua ujenzi wa laini ya umeme. Lakini polisi kuimarisha ulinzi kila kona sikukuu ya Pasaka. Polisi waimarisha ulinzi kila kona ndani ya sikukuu ya Pasaka. Na hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Tanzania Leo linaanza na habari inayosema utulivu uliopo ni maono ya Samia. Utulivu uliopo ni maono ya Samia. Nape achambua herufi tatu za Samia Suluhu Hassan, ashauri aongezewe miaka 5. Huyo ni Nape Nnauye, achambua herufi tatu za Samia Suluhu Hassan, ashauri aongezewe 5 tena. Lakini Rais Samia anawekeza uchumi imara. Huyo ni Mpango kwenye miaka 3 ya Rais Samia. Dr. Mpango asema Rais Samia anawekeza uchumi imara. Lakini SGR kutumia njia tatu za umeme. SGR kutumia njia tatu za umeme. Bashungwa aeleza dhamira ya serikali kwa sekta binafsi. Huyu ni Bashungwa aeleza dhamira ya serikali kwa sekta binafsi. Dr. Samia ampongeza rais mteule wa Senegal. Dr. Samia ampongeza rais mteule wa Senegal. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana habari kwenye gazeti ya Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge linaanza na habari ukurasa wa pili. Mpango wa karibisha wawekezaji kutoka China na mataifa mengine nchini. Mpango wa karibisha wawekezaji kutoka China na mataifa mengine nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini hakuna fomu ya urais CCM. Hakuna fomu ya urais CCM. Huyo ni mzee wa Sira atoa siri, asema hakuna haja ya kuchukua fomu ya urais 2025 katika chama inajieleza na utekelezaji mkubwa katika sekta za afya, maji na elimu vinambeba Rais Samia. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Huyo ni Wasira asema hakuna kuchukua fomu ya urais CCM. Rais Samia anatosha mitano tena. Lakini Bashungwa, dhamira ya serikali kukuza uchumi wa sekta binafsi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Huyo ni Bashungwa asema dhamira ya serikali ni kukuza uchumi sekta binafsi. Lakini kuna habari ukurasa wa 3, Dr. Biteko agiza meneja mkuu wa ETDCO afutwe kazi kwa ufanisi mdogo. Dr. Biteko agiza meneja mkuu wa ETDCO afutwe kazi kwa ufanisi mdogo. Hii ni habari ukurasa wa 3. Lakini wabunge wa Uganda wavutiwa na ufanisi mkubwa wa kazi wa TCRA. Wabunge wa Uganda wavutiwa na ufanisi mkubwa wa kazi wa TCRA. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari. Kwenye gazeti la Mwanahabari inaanza na habari inayosema Waziri Makamba ateta na mtendaji African 50 kuhusu miradi ya maendeleo. Lakini kamati ya bunge bajeti yaidhinisha makadirio mwaka wa fedha 2024. Na kuna habari ukurasa wa pili, Dr. Mpango anadi miundombinu, sheria, sera bora uwekezaji nchini. Lakini Wasira awazodoa na walitolea macho uraisi, asema Rais Samia mitano tena, hakuna haja ya fomu ya ugombea. Lakini Biteko ataka meneja mkuu ETDCO kuondolewa kazini. Bashungwa asema dhamira ya serikali ni kukuza uchumi wa sekta binafsi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Kiangazia kwenye gazeti la Dira na lenyewe ya Dira Mtanzania kwenye kurasa za mbele inaanza na habari inayosema Marekani yakaribishwa uwekezaji katika sekta madini ni mkakati nchini. Marekani yakaribishwa katika uwekezaji wa sekta ya madini mkakati nchini. Wasema dunia kwa sasa ina uhitaji mkubwa wa madini mkakati. Waahidi ushirikiano mkubwa katika uzalishaji wa madini hayo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na Mpango awafungulia mlango wa wawekezaji kutoka China na mataifa mengine. Mpango awafungulia wawekezaji kutoka China na mataifa mengine. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Dira, tuangazie gazeti lako la Taifa Huru na lenyewe linaanza na habari ukurasa wa mbele inayosema Dr. Biteko waagiza bodi ya TANESCO kumuondoa meneja mkuu wa ETDCO. Lakini kamati ya bunge PLC yaridhishwa na kuanza safari za SGR. Kamati ya bunge yaridhishwa na kuanza safari za SGR. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Huru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Mwanahalisi na lenyewe kuna habari inayosema utata juu ya utata. Gazeti la Mwanahalisi linasema utata juu ya utata.
Ni kauli ya jenerali mstaafu Mabeyo. Hiyo ndio maana anasema ni utata juu ya utata, na hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Mwanahalisi. Lakini mawaziri MRC pasua kichwa, ripoti ya fichua madudu, Dr. Samia awavutia kasi. Hiyo ni habari ukurasa wa 8 wa gazeti lako la Mwanahalisi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwanahalisi kwenye kurasa za mbele, sasa tuangazie kwenye kurasa za nyuma kwenye michezo na burudani kwenye magazeti nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo likiwa limepambwa na jezi nyekundu na kijani, yani hapa ni Simba huku ni Yanga. Lakini Simba Yanga kafu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, halina maandishi mengi, linasema Simba Yanga kafu. Lakini rekodi ya usiku yazibeba kwa Mkapa, Simba na Yanga, rekodi za usiku zazibeba kwa Mkapa. Lakini 3-0 ni uhakika, ni Simba kupiga Al Ahly goli 3, lakini Mamelodi nao kuchezea goli 3 ni uhakika. Vikosi vya ushindi hivi hapa. Gazeti lako la Mwanaspoti na kuwekea vikosi vya ushindi vya Simba na Yanga kuelekea mechi ya Al Ahly, mechi ya Mamelodi dhidi ya Young. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Uelekeo kurasa nyuma linaandika Simba ya kutwa na balaa zito. Simba ya kutwa na balaa zito. Lakini gazeti la Majira na lenyewe linaandika Al Ahly yatua da kuikabili Simba. Al Ahly kutua da kuikabili Simba, wajidhatiti kila idara, watu na vyakula, mapipa ya maji. Au ni Al Ahly wajidhatiti kila idara, watu na vyakula, mapipa ya maji. Lakini Pilato wa Simba na Yanga dhidi ya upinzani hadharani. Pilato wa Simba Yanga dhidi ya upinzani hadharani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Tanzania Leo kurasa za michezo linaandika kwisha kazi, Simba yapata sumu ya Al Ahly, Matola afunguka mpango mzima. Kwisha kazi, Simba yapata sumu ya Al Ahly, Matola afunguka mpango mzima. Lakini Yanga full mzuka kuivaa Mamelodi. Yanga full mzuka kuivaa Mamelodi. Kigogo FA China afungwa maisha kwa rushwa. Kigogo FA ya China afungwa maisha kwa rushwa. Lakini Aziz Ki akimbiza mastaa ligi kuu bara. Aziz Ki akimbiza mastaa ligi kuu bara. Lakini kwenye ulimwengu wa masumbwi, Dullah Mbabe Simpson ulingoni Jumapili Uingereza. Huyu ni Dullah Mbabe apambana na Simpson ulingoni Jumapili huko Uingereza. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Machinga kurasa za michezo linaandika Dickson Job hatutacheza kwa hofu.
Na gazeti la Wamachinga ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.